Je, haya ni maajabu au ni miujiza? Nimeongea na mmoja wa wenyeji wa kijiji cha Kisaki, anaelezea uwepo wa chemchemi hii.
Miaka 89 niko hapa. Historia fupi ya hili eneo mimi ninalifahamu ya kwamba wazee wetu ambao waliotangulia sasa hivi wametangulia mbele za haki, wao walikuwa wakiyafanya maeneo haya kama ya kuja kutambikia kiasili. Mila na desturi zote zilikuwa zikifanyika hapa, lakini sasa kila siku zinavyozidi kwenda kitaaluma, watu wamekuja kugundua kwamba maeneo haya ni maeneo ya volkano. Na ni nini asili yake? Kwamba hapa hapakutokea kitu chochote ambacho kilichokuwa kimeleta labda rabsha ya kusababisha mpaka kutokea hivi vitu. Ni vitu ambavyo vimetokea kimuundo tu wa asili, na kama ni Mungu ameviandaa kutokea kitu kama hiki. Inapokuwa imetokea kame, wazee walikuwa wanakuja wanafanya matambiko, lakini kwa vizazi hivi vya sasa hivi kwa kweli jambo hilo linaonekana kama vile watu wanalipuuzia, lakini ni maeneo ambayo ni mahususi kwa ajili ya matambiko.
Maji hayo husababisha athari yoyote kwa mazingira na mimea inayozunguka eneo hili?
Na haliathiri chochote mazao, kwa sababu haya maji yanakwenda mpaka yanapofikia maeneo ya pale bondeni pale, kuna kitu kama mto. Yale maji haya yanapochemka yakishafika pale, asili ile ya chumvi chumvi inateremka kwenye lile bonde na kutambaa moja kwa moja yanakwenda kwenye mifereji ya huko bondeni.
Nini hasa matumizi ya maji hayo hasa kwa wanakijiji wa eneo la Kisaki, na je, kuna madhara yoyote kwa binadamu yaliyowahi kutokea?
Kiwastani haya maji kimatumizi, kuna baadhi ya watu utakuta kwamba wanaweza kupata magonjwa, labda mtu ana upele na nini, anaweza kuja kuchukua kwa ajili ya kwenda kunawa ili kuweza kupoteza ile yale ya mapele. Kweli kama unasimama kwenye kuamini, yanatibu bila shida, maana watu wengi wanayatumia na huwa yanawasaidia kwa namna hiyo. Kiasilia madhara kwa kweli ya kusema labda pengine walipotea baadhi ya watu au ni kipindi hiko cha miaka ya nyuma, lakini toka miaka ambayo sisi tunakuwa hapakuweza kutokea madhara yoyote ya kuathirika mtu.
Hapa mikakati ya serikali kuhusiana na eneo hili inaelezwa.
Halmashauri ya wilaya Morogoro tulikubaliana na halmashauri ya kijiji kwamba tuweze kuliweka katika mkakati wa kuwa kivutio cha utalii, na halmashauri waliahidi kwamba watatengeneza fensi.
Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, nipo katika kijiji cha Kisaki, wilaya Morogoro, mkoani hapa Morogoro.
Mpaka usoni imeisha hii, lakini ni dawa moja nzuri sana. Hata kama una asili ya kujikuta kwamba wewe tumbo mpaka usoni imeisha hii,
Hii ni chemchemu ambako maji ya hapa yanachemka kiasi kwamba unaweza ukaweka kitu kama yai au wimbi likaiva.
lakini ni dawa moja nzuri sana.
Kutoka katika kijiji hiki cha Kisaki, Happiness Mremi, Mlimani TV.
Hata kama una asili ya kujikuta kwamba wewe tumbo.